Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa ameyasema hayo wakati wa uzinduzi wa matokeo ya utafiti ya watu wenye uwezo wa kufanya kazi katika mwaka 2021.
Matokeo ya utafiti huu tutakaozindua hapa leo yanaonyesha kuwa taifa letu lina ongezeko la nguvu kazi ya watu milioni 3.7, na hii ni katika kipindi cha miaka 6 iliyopita kutoka watu milioni 22.9 ya mwaka 2014 hadi kufikia watu milioni 26.6 ya mwaka 2020 2021.
Naye makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Hemedi Suleiman Abdallah wakati wa uzinduzi huo amesema serikali zote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar zitaendelea kuziunga mkono taasisi za takwimu ili kuendeleza kufanya utafiti mbalimbali zitakazosaidia kutoa dira na mwelekeo wa utatuzi wa changamoto zinazozorotesha maendeleo ya nchi na wananchi wake.
Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuwaunga mkono, ya kuwasaidia, na nikiri, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ofisi hizi zinahitaji kushikwa mkono na kutatua matatizo yao ili waweze kufanya kazi vizuri zaidi.
Waziri wa Kazi, Ajira, Vijana, Uratibu, Bunge na Watu wenye Ulemavu Jenista Mhagama na Waziri wa Nchi Afisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar Saada Mkuya Salim wao wameelezea umuhimu wa matokeo ya utafiti huo katika kasi ya maendeleo inayotarajiwa.
Wamekamilisha utafiti wa watu wenye uwezo wa kufanya kazi wa mwaka 2021 2020 21 utakaotoa viashiria muhimu vinavyoonyesha mwelekeo wa soko la ajira nchini, na leo tutakuomba utuzindulie rasmi tayari kwa matumizi ya utafiti huo kwa wadau mbalimbali ambao wanashughulika na soko la ajira nchini.
Baadhi ya viashiria muhimu vilivyopatikana kutokana na utafiti huu ni kiwango cha ushiriki katika kazi, uwiano wa ajira kwa idadi ya watu, hali ya ajira, ajira kwa sekta, ajira kwa aina ya kazi.
Matukio hayo sasa yanaenda kufanyiwa kazi baada ya kukabidhiwa ofisi ya Waziri Mkuu na ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar kuona namna bora ya kuratibu mwenendo wa ajira nchini, ikiwa dunia kwa sasa ina tatizo la upungufu wa ajira. Zaidi ya watu milioni 200 wana ukosefu wa ajira duniani kwa mujibu wa Shirika la Kazi Duniani. Abdalla Pandu, Star TV, Zanzibar.